Nini jukumu langu mimi nawe ndugu yangu Muislamu, yanapotokea mambo kama haya? Yanapotokea kama haya, lazima tugutuke, turudi nyuma, tuangalie wapi tumekosea, ni mapungufu gani ambayo kwamba tuko nayo, tuanze kujipamba nayo. Leo kabla ya kukasirika kwa Mtume swalla salam akosewa heshima, achorwa, jiulize mimi na wewe tujiulize, tuna Mtume? Tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna kiigizo chema kwa Mtume. Mimi na wewe tunaishi kimtumi, ndio kiigizo chetu. Leo kwa nini kijana wa Kiislamu anaitwa Muhammad, lakini ukirudi katika Facebook user yake imeandikwa Trezeguet, jina la Kifaransa? Wale wanaomchora na kumkosea heshima ndo mtu anajiita kwa jina lao. Vipi uwe na jina zuri kama hilo ujiite jina lao? Jiulize ndugu yangu, namna unavyonyoa nywele zako ni namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama ni namna wanavyonyoa wachezaji wa huko huko wanaomchora Mtume sallallahu alaihi wasallama? Jiulize mavazi yako, unavaa alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ama unavaa kama wanavyofanya wao? Sasa ikiwa tumeridhia sisi kuishi wanavyotaka wao, tunasema wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza sisi kwanza, lazima kupatikane muqataa fikiria, lazima tuwakate kimawazo yale mawazo yao na fikra zao wanazozitaka kuzitabikisha katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, tuzikate hizo kwanza, tuishi alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tueneze sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila ulimwengu. Lakini leo ikiwa sisi wenyewe hatuijui sera ya Mtume, tutaifikia wengine? Wallahi, rudi katika mitandao ya kijamii uangalie baadhi ya klipu zinazozungushwa, wanaulizwa vijana wa Kiislamu, tena katika nchi hizo za Kiarabu ambazo kwamba Waislamu ni wengi. Kijana, nani mtume aliyekuja baada? Nataja mwingine Musa, mwingine Isa, hajui kamwe kama Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Taja nasaba ya mtume japo majina matatu, Muhammad ameishia, hajui aitwa nani. Mtume hajui hata mmoja, watoto wa mtume hajui lolote kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, al-asharatul mubasharuna bil janna, wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo unawajua? Hajui hata mmoja. Lakini njoo muulize listi ya timu ya mpira, atakutajia paka waliokaa kwenye benchi kule. Sera sallallahu alaihi wasallam hatuijui. Vijana player wa mipira, sera za waimbaji, sera za wanatamthilia kuliko kujua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tutamnusuru vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hali yetu ni hii? Kwa hivyo turudi nyuma, tutambue sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tuwafundishe watoto wetu na vijana wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tutie mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao. Sayyidina Umar alikuwa akisema, allimu auladakum mahabbata rasulillah, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo waliojaa katika vifua vya watoto wetu na nyoyo zao ni wachezaji wa mipira na waimbaji. Tunataka mtoto akikulia aliyejaa katika kifua chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia zote.